Kwa majina yangu kamili naitwa Ignatius Mutunga. Mimi ni mshirika wa Ambassador for Christ Fellowship. Nilikuwa naamuka jana mapema nikaenda kanisani ambapo mimi nahudhuria kule kama senior herald. Nilipoenda pale tukasoma kanisa yetu mzuri, na tulipomalizia nikaona ninapigiwa simu. Nilipoenda kuchukua simu, kijana yangu huyu nikakuta akanielezea mtoto yetu mdogo ameuawa kwa kukatwa kichwa akiwa kwa mzee huyu anaitwa Mati. Huyu ndio mama mtoto, huyu ndio dada ya mtoto, ule mtoto amefuata, na hawa wawili ndio shangazi yake. So niliposikia hivyo nikachukua hatua, nikaanza kujitayarisha ndio nikuje nyumbani. Nilipokuja nikakuta polisi imeshashughulika kwa sababu wameshika ule mzee na ule mwenye kuuana. Lakini mimi naona huyu mzee ndio alisababisha kifo ya mtoto yangu. Juu nilipokuja nilisikia alikuwa ameitisa roho ya kuku, alikuwa ameitisa roho ya mbuzi na roho ya mtoto. Alafu huyu mzee mtoto yangu huwa anampelekea maziwa kila siku, na yeye ndiye alienda kumuita kanisani. Kwa hivyo mtoto huyu mzee ndio amesababisha kifo ya mtoto yangu. Kwa hivyo naomba serikali muweze kunisaidia na haki iweze kutendeka. Mimi kama mzazi, kwa sababu niko na huzuni kuachwa na mtoto yangu kwa last born ambaye ndiye alikuwa anaongea sana, ndiye alikuwa ananipenda sana. Juzi nilikuwa nimeongea na yeye, nilikuwa nimemnunulia viatu ya shule. So ni mimi tafadhalini ninamuomba mkaweze kuingilia hiyo maneno, kwa sababu huyu mzee ameishi na njia ya kudanganya watu, na ninasikia hata pembe ja uchawi zilitolewa kwake mingi. Kwa hivyo ningeomba msukulie hii kitu manani na muweke bidii ndio hii haki iweze kutendeka.
Majina ni Evans Mawera na Debila ni dadangu.
Aliyeuawa ni dada yangu.
Mi husomea katika shule ya Kieni Mixed Day and Secondary School. Mimi nilipata sistangu mdogo ambaye nilisikia fununu eti kuwa ameuawa katika jirani mzee fulani hapo. So mi nilikuwa nafua maguo nyumbani, sistangu mwenye amemfuata akakuja akanishow eti kuwa sistangu mdogo ameuawa, lakini hajui hako sure kama ameuawa ama zilikuwa fununu, na akanishow niende nikaone. Nilipoenda huko nikapata watu wakuwa wengi huko, askari walikuwepo kwenda kucheck.
Ni yeye.
Nikaingia kwa hiyo nyumba ya mzee, sikumpata. Kaa nilikuwa natoka nje nikapatana na huyo mzee kaa amelala hapo. Nikamuuliza wapi sistangu, akanishow namuuliza nini akuwe na hii shida yote. Alafu kukakaa kidogo akanishow eti nichukue ng'ombe ili atulipe huyo mtoto. Umati wa watu ukaanza kupiga makelele. Alafu askari akakuja akamwamsha, mimi nikapata kichwa ya sistangu. Nilipokanyanga na mguu kuangalia uso nikapata ni sistangu. Nilipata na huzuni sana. Sana naomba haki ipatikane sana.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.